Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na swala la kibri, mada ya kibri. Kibri, ndugu zangu katika imani, ni sifa ambayo sio nzuri. Muislam kama Muislam haifai, ni haram kusifika na sifa ya kibri. Sifa ya kibri, ndugu zangu katika imani, ni moja miongoni mwa alama za watu wa motoni. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu yangu Muislam, chukua tahadhari, usiwe wala usisifike na moja miongoni mwa sifa za watu wa motoni ikiwemo kibri. Na kwa sababu ya kibri, Iblis amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala pale Allah tabaraka wa taala aliposema ya kwamba wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ibilisi baada ya Allah tabaraka wa taala kutoa amri na kuambia malaika wamsujudie Adamu alayhi salam, malaika wakamsujudia Allah wakamsujudia Nabii Adamu alayhi salam kwa maana ya kumwamkia. Allah anasema fasajadu, malaika wote wakamsujudia Nabii Adamu alayhi salam illa Iblis, isipokuwa Iblis. Aba, amekataa, wastakbara, na akafanya kibri, akajiona ya kwamba yeye ni bora kuliko Adamu alayhi salam. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba aasjudu liman khalaqta tina, hivi kweli mimi nimsujudie kiumbe ambaye umemuumba kutokana na udongo? Anaona kwamba yeye ni bora. Aya nyingine Ibilisi anasema, Allah ananukuu kwamba khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokana na moto na huyo Adam umemuumba kutokana na udongo. Akaona ya kwamba moto ni bora kuliko udongo, kwa hiyo siwezi nikamsujudia Adam. Allah anasema fakana minal kafirin, kitendo cha kiburi akawa katika watu waliokufuru. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tahadhari, tahadhari, usisifiki na sifa ya kiburi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Qasas katika aya ya 83 ya kwamba tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Allahu akbar. Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira, hiyo pepo aliyoiandaa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Allah ameiandaa kwa wale ambao la yuriduna uluwa, hawataki, hawafanyi kibri katika mgongo wa ardhi, hawataki kujikweza, kujiona ya kwamba wao ni juu, wao ni bora kuliko wengine. Wala fasada, wala pepo haikuandaliwa kwa wale wenye kufanya ufisadi katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, chukua tahadhari. Hiyo pepo ya Allah tabaraka wa taala haitoingiliwa na wale wenye sifa ya kibri. Kibri ni sifa ya Ibilisi, kujidai, kujivuna, kujiona, kujikweza. Ukiwa na kibri unakuwa na dharau kutokana na neema ndogo aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Pana ndugu zangu katika imani, haifai. Na hata Allah ameeleza katika surati Al-Qasas kuhusiana na kisa cha Qarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia katika maisha ya dunia, alimpa mali, mali nyingi, lakini baada ya kupewa mali akawa na kibri, akawa na kibri. Na ndio zama tulizonazo, baadhi ya vijana Allah tabaraka wa taala waongoze. Allah subhanahu wa taala akiwapa mali tu basi, kijana anabadili namba ya simu, anahama mtaani, hataki aonane na watu, anaona ya kwamba kila anayekuja kwake ana shida ya hela. Subhanallah. Na wengine inafikia hatua mtu anasahau alikotoka. Akiona watu wanakula ugali na dagaa, ugali maharagi, ugali mchicha, anashangaa. Yani ukila ugali unateremka, yani mtu anafanya kejeli fulani unapita hivi. Ukila ugali usiku unaweza ukapata usingizi. Anasahau alikotoka, kwamba hata kiporwa alikuwa anakula ugali ambao umelala asubuhi umebaki, anaula, lakini kwa sababu amepata hela kidogo tu. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Pesa ni mtihani ndugu zangu katika imani. Allah tunusuru. Na Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda kapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia peponi. La yadkhulu aljanna, hatoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, yule ambaye ndani ya nafsi yake patakuwa kuna chembe chembe, chembe chembe ukubwa sawasawa na dharra, yani punje punje moja, mithqal, yani angalia punje ya mtama, angalia punje ya mtama, au angalia punje ya ufuta, yani ni kadogo sana. Sasa mtu akiwa na chembe kama kale hauingii peponi. Au angalia kapunje kamoja kasukari, mtu akiwa nako ndani ya nafsi yake ni sababu ya kutoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. Aliposema haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala rajul, bwana mmoja akasema, alikuwa pembeni, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ya Rasulallah, mtu anapenda nguo yake iwe safi, anavaa smati, yani viatu vyake viwe vizuri, viatu vya bei, kama ni nguo, nguo ya thamani. Je, na huyo anaingia kwenye kiburi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba inna Allaha jamilu yuhibbu aljamal. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ni mzuri, Allah ni msafi, anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye atakayevaa nguo nzuri, mtu ambaye atakayevaa viatu vizuri, yule atakayoishi katika nyumba nzuri, Akatembelea usafiri mzuri, akala chakula kizuri, haingii katika kibri. Bado kabisa haingii huko. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alkibru batrul haq wa ghamtu nnas. Kibri ni kile kitendo cha kuwadharau watu. Batrul haqi ni kile kitendo cha kukataa haki. Mtu anakwambia masala ya dini, ndugu yangu, angalia umevaa isbali, umevaa nguo ndefu, kata kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sema nitolee fujo wewe. Wewe unaweza kuniambia nini katika dini? Wewe umeslim juzi juzi tu wewe. Ulikuwa kafiri tunakuona. Sasa leo unaniambia nini? Unaniambia mimi nini? Wewe utaniambia nini? Mimi nimezaliwa katika Uislamu, baba na mama na bibi na babu wote ni Waislamu. Wewe katika familia yenu wewe peke yako ndio Muislamu, alafu unaniambia mimi eti nikate nguo. Hiki ni kibri. Hiki ni kibri, haifai. Au mtu katika masala ya ndevu, unamwona ndugu yako anapenda kunyoa ndevu, bia ndugu yangu, acha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema kaa kimya wewe pumbavu. Wewe unaweza ukaniambia kitu katika dini wewe? Wewe si mbwa tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kibri, batrul haq, kile kitendo cha kuikataa haki, wewe una kibri. Na vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Kuwadharau watu. Kuna mtu akiwa na daraja fulani, ana cheo fulani, anaona ya kwamba mtu wa chini hawezi akamwambia kitu. Wewe unaweza ukaniambia kitu mimi katika dini, wewe? Wakati huyu ni mbumbumbu, hajui chochote katika dini, lakini anajikwaza, anamdharau yule. Hiki ndio kibri. Ndugu zangu katika imani, haifai Muislam kusifika na sifa hiyo, haifai kabisa. Chukua tahadhari. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati al-Isra katika aya 37 ya kwamba wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula. Allahu akbar. Acha kutembea katika mgongo wa ardhi, acha kutembea katika ardhi kwa madaha, acha kutembea katika ardhi kwa maringo, acha kutembea katika ardhi kwa kibri, unajivuna. Innaka lan takhriqa al-ardh, wewe pamoja na kibri ulichonacho hauwezi ukaitoboa ardhi, hauwezi ukaitoboa ardhi. Wala tablugha aljibala tula, wala hauwezi ukafikia urefu wa mlima. Yani wewe na mlima ni kitu kadogo sana, kiumbe kidogo. Kwa nini unajivuna? Unatembea kwenye gari yako, ukiona watu wanatembea kwa mguu, na ndani ya gari yako uko peke yako, unafunga vioo ili watu wasikuone. Acha kujivuna ndugu yangu. Hauwasalimii watu. Wewe unataka kila siku kila siku wewe ndio wewe unasalimiwa tu kwa sababu ya hela ulizonazo. Haipendezi. Sasa inafikia watu sasa wanaamua kwamba Yesu ana hela, basi ye acha akae na hela zake na sisi acha tukae na umaskini wetu, tuone mwisho. Sasa ikifikia wanadamu wanakujadili, haipendezi. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo swala la kibri jiepushe. Acha kujivuna, acha kujidai. Neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala isiwi ni sababu ya kufanya kibri. Una cheo, mtu yupo na cheo anatumia cheo chake kwa ajili ya kuwadhulumu watu wengine, haifai. Tunaomba Allah subhanahu wa taala atuhifadhi na atunusuru kutokana na maradhi ya kibri. Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tuonyeshe haki tuifate, Allah tuonyeshe batili tuiache, Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.